Safu ya ushambuliaji ya Yanga inayonolewa na kocha mkuu MiguelGamondi ni namba moja katika timu tatu bora kwa kuwa na kasi katika ufungaji msimu wa 2023/24. Ipo wazi kwamba baada ya kucheza mechi 26 Yanga imefunga jumla ya mabao 57 huku ukuta wa timu ya Yanga ukiwa umeruhusu kufungwa mabao 12. Yanga inayonolewa na kocha mkuu MiguelGamondi ni namba moja kwenye msimamo, inaongoza pia kwa timu iliyoruhusu mabao machache na timu ambayo imefunga mabao mengi na pointi kibao kibindoni ambazo ni 68. Kinara wa utupiaji wa mabao ndani ya Yanga ni Aziz Ki ambaye amefunga jumla ya mabao 15 na ametengeneza pasi 8 ambazo zimeleta mabao ndani ya kikosi cha Yanga. Timu namba 2 kwa kuwa na safu kali ya ushambuliaji ndani ya ligi kuu bara ni AZAM FC ambayo baada ya kucheza mechi 26 imefunga mabao 52 huku ukuta wao ukiruhusu mabao 19 na kibindoni ina pointi 57. Mkali wa kucheka na nyavu ndani ya AZAM FC ni mwamba Feisal Salum Feitoto ambaye amefunga jumla mabao 15 na kutoa pasi 7 za mabao huku timu hiyo ikiwa ni namba 2 kwa timu ambazo zimefunga mabao mengi na pointi zao kibindoni ni 57. Kutoka Msimbazi, Simba inaonolewa na kocha mkuu Juma Mgunda baada ya kucheza mechi 25 imekusanya pointi 56, ni namba 3 kwa safu kali ya ushambuliaji ambao ni mabao 50 huku ukuta wake ukiruhusu mabao 23. Mastaa wawili ambao wapo ndani ya kikosi cha Simba wamefunga mabao zaidi ya 5 ambao ni Clatous Chota Chama na Saido Ntibanzokiza ambao hawa kila mmoja ametupia mabao 7-7. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.